Jeje anaingiza ndefu ndani huko, Kazuri bado nafasi nyingine ile kona.
Na hapa Christian Kouame alikaribia kufunga. Yes, moja kati ya kona nzuri, second ball anafunga, lakini kuna kelele ambazo zinatoka kwenye benchi la ufundi la Al Hilal.
Jeje jaza ndani kule, gonga kichwa kile na gonga mwamba anarejea uwanjani, gonga kichwa pili, wanatangulia TP Mazembe. TP Mazembe wanatangulia kwa kichwa maridadi kile kikiwekwa kimiani na Mustafa Koyate, na kama kawaida tena watu wanaenda kucheza seben pembeni kule kwamba mambo yamekaa sawa sawa. Baada ya kosa kosa hapa na pale, kona nne za mfululizo, hatimaye namalizia maridadi ile Mustafa Koyate.
Ilikuwa ni swala la muda kuitazama Al Hilal wakifungwa goli la aina hii. Wamekuwa na maki mbovu sana kwenye mazingira ya kona, wamekuwa na ukabaji mbovu sana kwenye kona, wamekuwa hawana umakini ambao ungewafanya ama kuwapa ugumu TP Mazembe. Inapokuja swala la kona imekuwa ni rahisi sana kwao.
Jaza ndefu kule kwa lango la Mazembe, wanaondosha, bado nafasi ile kwa Hilal, cheza goalkeeper anautoa nje, ni kona nyingine. Kwa nafasi nzuri sana kwa Al Hilal. Jasi anaijaza ndani kule, cheza goalkeeper, kona ya tatu mfululizo, amecharuka na wao, ni kona ya nne, wanaondosha, lakini Jesse na rasta zake, ingiza ndefu ndani kule, bado inazagazaga, wanasawazisha maridadi kabisa. Vini Bongonga, Vini Bongonga,
Cross nzuri ikipigwa na Lasi Jesse, lakini Vini katika eneo sahihi, striker ambaye amekuwa na positioning, mikimbio, control ya mpira, moja kati ya vivutio vikubwa sana katika hii Simba Cup. Positioning nzuri, lakini finishing nzuri katika.
usha ndefu ndani kule, bado inazagazaga, Mwape ingi namna gani tande, la haula, ni goal kick ile, lakini ndo hivyo, dakika nazo zikizidi kuyoyoma, lakini ni dhahiri kama ikibaki hivi Mazembe watakuwa bado wana mchezo mmoja wa kujiuliza namna gani boko la mwaka lile, nafasi ile, gol! Al Hilal wanapata goli la pili jioni kabisa. Mazembe wanaruhusu goli la pili kwenye lango lao.
Yes, ni kosa ambalo amelifanya mlinzi na Mohamed Musa akaweza kulitumia vizuri, mpira ambao umepigwa nyuma ya ukuta wa mabeki, mlinzi katika harakati za kuokoa anafanya madhambi One Binemo. Ile tunasema ni kosa la kiulinzi binafsi ambalo amelifanya, na baada ya kumaliza wakaenda kushangilia kwa staili ya ushangiliaji ambao wamekuwa nao mshambuliaji wa Bayern Munich Serge Gnabry.